Naam, na tukibado kuzamia swala zima la IEBC ni kwamba mdahalo kuhusu utumizi wa sajili ya kielektroniki na uchapishaji wa nakala sajili ya wapiga kura umesababisha tume ya uchaguzi nchini kupendekeza mkutano na wadau kutatua swala hilo. Chama cha Azimio la Umoja One Kenya kinasisitiza haja ya kuchapishwa kwa nakala sajili ya wapiga kura, huku IEBC ikisema kuwa sajili ya kielektroniki ndiyo pekee itakayozuia udanganyifu kwenye uchaguzi wa Agosti. Gatete Njoroge alikuwepo, hapa taarifa yake.
Action very, very fast.
Utata kuhusu uchapishaji wa nakala za sajili ya wapiga kura unaendelea kuzua ubishi, huku mgombea wa urais wa Azimio Raila Odinga akisisitiza IEBC kuchapisha nakala hizo, huku IEBC ikisisitiza kuwa sajili ya kidijitali inatosha. Tetesi hizo sasa zimesababisha kuandaliwa kwa mkutano wa wadau kujaribu kutatua swala hilo wiki moja tu baada ya mkutano sawia kufanyika.
I thought we said, let's print the register, wait for the court determination, then we follow through. But perhaps we could then have another meeting with the stakeholders and find a way forward, because this is our country. We don't have another country. We need to be on the same page as we move towards this process.
IEBC ikisubiri uamuzi wa mahakama tarehe 18 mwezi huu baada ya makundi 7 ya wanaharakati kukataa kuondoa kesi mahakamani. IEBC ikisisitiza kuwa uamuzi wake umearifiwa na agizo la mahakama ya rufaa mwaka 2017 iliyosisitiza sajili ya kielektroniki ipewe kipaumbele.
So when you turn up, and for some reason we can't find you, we have tested all your 10 fingers and none of them is identifying you or is popping, your details are not popping up. What is the second option that was as per the court orders of 2017? It says, if that is the case, probably there is a failure of the kit is not working. If that particular kit, if there is a failure of the kit and the kit itself is not working, we replace the kit. And this time we are saying instead of 3 kits in 2017 per ward, we have doubled it, we have 6 kits. So assuming all this is not working, that is the time when we can revert to a manual register.
IEBC inasisitiza mfumo wa kielektroniki utaziba mianya ya udanganyifu na kuhakikisha uchaguzi wenye uwazi.
If you come and your fingerprints is tested and you are in the system and you are allowed to vote, at the end of the day, if your ID card was used to search and to identify you, and you are allowed to vote through a supervisory mode or that is going to be that's available on the kit, the addition of the biometric identification and the ID search numbers, that total number of people identified should be equivalent to the number of ballot papers issued. But if you say you can just use a manual register, then you get a scenario like in 2017, the Supreme Court was asking, how come the voters for presidential candidates is much higher than the voters for the other elective six?
IEBC imekuwa ikifanya mikutano na wadau mbalimbali. Hii leo makamishna hao walikutana na maafisa wakuu wa muungano wa sekta ya kibinafsi KEPSA na wale wa shirika la Mkenya Daima ambao wamehimiza tume hiyo kuhakikisha kuwa uchaguzi utakuwa wa huru na haki. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.